Kuna story hapa huyu doctor anasema it doesn't add up. Before I proceed this for watching this video for the first time, can't just subscribe and there and subscribe, like and share and tell me where watching, where you are watching from Somalia, watching from Zambia, Kenya, Norway, yes, Tanzania. Okay, my friend, watu si wajinga. Watu si wajinga na wajinga walisa Afrika. Hakuna mjinga Afrika sahi. Hii dunia hakuna mtu mjinga. Mzee alileta vurugu how? Kwanza yule mzee alipenda bibi yake in the highest order. Unajua plan ya kuua huyu mzee sio yule mama peke yake. Hii plan walipanga na watu wengi. Yule mama, yule bibi yake wa mwisho. Walipanga na watu wengi. Let me tell you the reality. Because huwezi niambia, and this question I asked in the morning, ilikuwa saa 3 hivi, niliuliza swali kama hiyo na hakuna mtu alinijibu. Yule mama aliwekwa ndani ama alikuwa nje? Na kama alikuwa ndani, nani who came for Jaduong there? Who came for that mzee? Yes. Na kama alikuwa nje, mbona aliwachwa nje? Unajua huyo mambo ya huyo mzee imetoka mbali sana. Kwa familia ya yule bibi yake mdogo, wamejua hiyo maneno ya huyo mzee. So huyu doctor hawezi kuja na stories za jaba hapa, anasema sijui mzee alileta vurugu, sijui soja amemruhusu aenda kununua, aenda nunue kibiriti. We need CCTV footage now. Dokta, huyo dokta amejua kila kitu kuhusu huyo mzee. Mimi nikisema kitu ni niko hivyo, sitarudi nyuma na iko hivyo. I know it is like that. Fred, nyorosa ng'ombe, toa ng'ombe, nyorosa ng'ombe akwambie mahali Jaduong huyo mzee ako. Mzee hakuwa anaweza kuacha bibi yake. Kumbuka jana ile wakati mlikuwa natafuta bibi yake, kumbuka venye alianguka chini kwa sababu ya bibi yake. Sasa huyo mzee ni mwenda wazimu, akimbia atoke hosi, aache bibi yake pale. Kitu kama hiyo ni story ya bangi, hiyo ni story ya jaba na tutakubali na kitu kama hiyo. Mimi nimesema hiyo ni hivyo, iko hivyo tayari. Yes, huyo mzee amejua mahali, huyo doctor amejua mahali huyo mzee ameenda. Kama wamewakidnap aende amlete. Huyo mzee hata alikuwa na bunduki. Yes, alikuwa na bunduki. Aleta vurugu aje? How? Alikuwa anataka nini? How? Analeta vurugu aje na bibi wako na bibi yake hapo, ama alikuwa analetea vurugu nani? Sasa hiyo statement yako inakufunga tayari wewe dactari, you need to give out mzee. Fred, fanya kazi yako. Nyorosa huyu jamaa belt mbili tu belt mbili na ufanye vile tunafanyanga pale ukikasirika. Piga zile maparts eh. Hakika hadi ataongea. Ukipiga zile ma body parts pale, kuna mahali ukijifinya hapo vizuri atasema kila kitu. Finya yeye. Sasa sijui bado unaongea na nini nini, which explanation ana explain nini hapo? Eh, amejua mahali mzee yuko. Alafu anatisha pesa ya bill ya OC. Ana ametibu nani? How can you pay some pay money which you don't know kama huyu mzee ametibiwa ama amefichwa wapi? Maybe amefichwa hata hajapona, amefichwa mahali. Alafu anatisha pesa ya kumtibu na bibi yake. Hatutakubali na huyu bibi anatoka hapo bila lolote, alipi lolote. Hakuna pesa inalipwa hapo. Huyo dactari aende ndani sahi na mpigeni jamaa huyu jamaa vizuri. Chukua yeye na soja pale kwa gate, muende na yeye akwambie huyu mzee ameenda wapi, because I know huyo dactari amelipwa pesa hapo. I know amelipwa pesa hapo. That's huyu dactari the deal maker. Yeye ndiye ametengeneza, amearrange kila kitu. So he must produce mzee mahali mzee ameenda. Muda hawezi toka hosi alafu anaacha bibi yake, alafu anasema ameleta vurugu na huyu bibi yake ndio alimleta hapo na alifaint juu ya bibi yake. Sasa anatoka anaacha bibi yake ati ameleta vurugu. Hiyo statement is wrong. Hiyo nimekataa. So wewe leta yeye. Stupid.